Basi leo ninayo maswali matatu kama mtangazaji wetu alivyotuambia. Basi haya maswali kwa kweli yanahusu Ekaristi Takatifu. Swali la kwanza linauliza, nini maana ya Yesu wa Ekaristi? Je, siyo sanamu? Swali la pili, ili swali la kwanza anauliza Dionis Nestori kutoka parokia ya Watakatifu Wote Kiloleli, Jimbo Kuu la Mwanza. Wakati swali la pili linauliza, ni kweli Yesu yumo katika Ekaristi? Mbona haonekani? Swali hili anatuuliza Agnes Shija, yeye pia anatoka Mwanza. Swali la tatu wanauliza vijana wa TYCS Jimbo Kuu la Songea kwamba inakuwaje mkate unakuwa mwili wa Kristo na divai kuwa damu ya Kristo? Hili swali tunaulizwa na vijana wa TYCS kutoka Jimbo Kuu la Songea. Wapendwa wasikilizaji, na nyinyote mlioulizwa maswali haya, naomba msiniache peke yangu, tuambatane pamoja ninapoanza na kuhitimisha majibu ya maswali ya wasikilizaji wetu. Na maswali haya kwa kuwa yana dhamira moja, nitayajibu kwa pamoja. Basi karibu tuanze kupata majibu ya maswali yetu. Kwa kukumbusha tu ndugu yangu, maswali ninayojibu ni matatu. Swali la kwanza linauliza, nini maana ya Yesu Ekaristi? Je, siyo sanamu? Swali hili anauliza Dionisi Nestori kutoka parokia Watakatifu Wote, parokia Watakatifu Wote, Jimbo Kuu la Mwanza. Wakati swali la pili linauliza, ni kweli Yesu yumo katika Ekaristi? Mbona haonekani? Ili swali anauliza Agnes Shija, naye pia anatoka Mwanza. Swali la tatu wanauliza vijana wa TYCS Jimbo Kuu la Songea kwamba inakuwaje mkate unakuwa mwili wa Kristo na divai inakuwa damu ya Kristo? Wapendwa wasikilizaji, Yesu wa Ekaristi ni Mungu mtu mzima kabisa katika maumbo ya mkate na divai. Ni zawadi ya Mungu mwenyewe katika upendo na utukufu wake kwa wanadamu, wala sio kiwakilishi chake au sanamu inayosimama kwa ajili yake, bali ni Yesu mwenyewe ambaye katika karamu ya mwisho usiku alipotolewa aliweka sadaka ya Ekaristi, yaani mwili wake na damu yake. Yesu wa Ekaristi ni Mungu Mwana, Mungu nafsi ya pili anayekaa nasi katika maumbo ya mkate na divai. Ni Yesu Kristo, Mungu na mkombozi wetu, anayekaa nasi katika Ekaristi takatifu. Ni Mungu halisi kabisa sawa na Baba. Ni Kristo aliyezaliwa huko Bethlehem na Mama Bikira Maria, aliyeteswa akafa na siku ya tatu akafufuka. Ndiye aliyetumwa na Mungu Baba kutukomboa. Hivyo siyo sanamu wala mfano, ni Yesu Kristo mwenyewe, Mungu kweli na mtu kweli. Mpendwa msikilizaji, kabla ya Yesu kuweka rasmi sakramenti hii ya Ekaristi takatifu katika Agano Jipya, vipo vielelezo katika Agano la Kale vinavyoashiria mpango wa Mungu katika zawadi hii kubwa ya upendo wake. Ndiyo kusema sakramenti hii ya Ekaristi takatifu ilitanguliwa na vielelezo mbalimbali katika Agano la Kale. Vielelezo hivyo ni kama ifuatavyo. Kielelezo cha kwanza ni kile cha Waisraeli wakiwa jangwani, walilishwa na chakula cha kimaajabu wakiwa jangwani, yaani ile mana. Huu ni utangulizi wazi wa Ekaristi takatifu. Rejea kitabu cha Kutoka sura ya 16 aya 15. Kielelezo cha pili ni kile cha Melkisedeki, kuhani wa Mungu aliye juu sana, alipomtolea Mungu mkate na divai, ambao ni mfano wa Ekaristi takatifu. Rejea kitabu cha Mwanzo sura ya 14 aya 18 hadi ya 20. Kielelezo cha tatu ni kile cha sadaka ya Isaka ambayo Ibrahimu baba yetu wa imani alitaka kumtolea Mungu katika nchi ya Moria, katika mahali pale Mungu alipomwonesha. Rejea kitabu cha Mwanzo sura ya 22 aya kwanza hadi ya 18. Sadaka ya Ibrahimu ni mfano wa sadaka ya msalaba iliyomo katika Ekaristi. Kielelezo cha nne ni ile damu ya mwanakondoo iliyopakwa kwenye milango ya nyumba ya Waisraeli katika ile siku ya Pasaka ya Bwana walipokuwa nchini Misri. Damu ile ambayo ilipakwa milangoni ni mfano wa damu ya Yesu iliyomwagwa kwa ajili yetu ambayo iko katika Ekaristi. Rejea kitabu cha Kutoka sura ya 12 aya kwanza hadi ya 14. Hivyo basi katika kielelezo hiki Waisraeli walikombolewa kutoka utumwa wa Misri kwa damu ya mwanakondoo iliyopakwa milangoni. Kumbe sisi katika Pasaka mpya inayokumbukwa upya katika kila Ekaristi, Yesu amekuja kuleta wokovu kwa watu wote. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, Yesu wa Ekaristi au komunyo takatifu au meza ya Bwana au Ekaristi takatifu ni Yesu mzima, Mungu mtu chini ya maumbo ya mkate na divai. Kwa hiyo sio sahihi hata kidogo kusema kuwa Yesu wa Ekaristi au hostia takatifu ni sanamu ya Yesu, kwa sababu mosi, umungu wa Yesu kabla na baada ya kumwilishwa hauwakilishwi, bali umungu wake ni sehemu ya nafsi yake yeye mwenyewe, yani Yesu. Pili, Yesu wa Ekaristi ni Yesu mwenyewe anayekuja kwetu katika maumbo ya mkate na divai, na siyo sanamu ya Yesu. Ndiye yule tunayemshangilia au tunayeshangilia ufufuko wake kila Jumapili. Tatu, Yesu wa Ekaristi au Ekaristi ni sakramenti, yaani Yesu mwenyewe katika matendo yake, kwani yeye mwenyewe alisema huu ni mwili wangu, kama tunavyoambiwa na Mtume Paulo katika barua yake ya pili anapowaandikia Wakorinto sura ya 10 aya 14 hadi ya 17. Hii ina maana kuwa Ekaristi ni mwili na damu ya Kristo na siyo kiwakilishi chake, kwani Yesu mwenyewe hakusema hiki ni kiwakilishi au sanamu ya mwili wangu, bali alisema huu ni mwili wangu na hii ni damu yangu. Nne, tunaposoma Injili ya Yohane sura ya 6 aya 35, Yesu mwenyewe anatuambia kuwa yeye ni mkate wa uzima. Yesu ni mkate wa kweli kwa ajili ya uzima wa watu wanaomsadiki. Tena tunasoma katika Injili ya Yohane sura ya 6 aya 51, Yesu anasema, mimi ni mkate hai ulioshuka kutoka mbinguni. Mtu yeyote akila mkate huu ataishi milele, na mkate ninaotoa mimi ni mwili wangu ninautoa kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Hapa Yesu anatupa onyo kama tukikataa kuula mwili wake kwamba tutakosa uzima wa milele tutakapoacha kuula mwili wake. Alafu tano, heshima kwa Ekaristi takatifu ni heshima kwa Yesu mwenyewe. Ndugu zangu, mtaguso wa Trento katika ile karne ya 16 uliweka bayana kuwa katika Ekaristi takatifu Yesu yumo mzima kabisa, si tu wakati wa mageuzo bali hata baada ya mageuzo. Hivyo yafaa kumwabudu katika Ekaristi takatifu baada ya misa takatifu. Misa takatifu ni sadaka ya kweli ya Yesu Kristo msalabani, sadaka ile ile moja, kwani Kristo aliyejitoa msalabani ndiye huyo huyo anajitoa katika azimisho la Ekaristi takatifu kwa mikono ya Padre. Ni sadaka ile ile moja.
Mpendwa msikilizaji, kama ndio unaungana nami, kipindi hewani ni maswali ya usuyo imani, na uko nami Frateli Fabian Ngeleja, na maswali ninayojibu ni matatu. Swali la kwanza linauliza, nini maana ya Yesu wa Ekaristi? Je, siyo sanamu? Swali hili anauliza Dionisi Nestori kutoka parokia ya Watakatifu Wote Kiloleli, Jimbo Kuu la Mwanza. Wakati swali la pili linauliza, ni kweli Yesu yumo katika Ekaristi? Mbona haonekani? Swali hili anauliza Agnes Shija, naye anatoka Mwanza. Swali la tatu wanauliza vijana wa TYCS Jimbo Kuu la Songea kwamba inakuwaje mkate unakuwa mwili wa Kristo na divai inakuwa damu ya Kristo? Basi fatana nami upate majibu ya maswali haya. Mpendwa msikilizaji, katika Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1325 na 1409 tunaambiwa kwamba Ekaristi ndiyo ishara thabiti na sababu ya hali ya juu kabisa ya ushirika katika uzima wa kimungu na umoja ule wa taifa la Mungu ambao unalifanya kanisa liwepo. Ekaristi ni kilele cha tendo la Mungu la kutakatifuza ulimwengu katika Kristo na kilele cha tendo la kumwabudu Mungu wampalo watu Kristo na kwa njia yake wampalo Baba katika Roho Mtakatifu. Ekaristi ni kumbukumbu ya Pasaka ya Kristo, yaani ya kazi ya wokovu iliyotekelezwa kwa maisha, kifo na ufufuko wa Kristo, kazi inayofanywa iwepo kwa tendo la liturujia. Ndugu zangu mliouliza kwamba ni kweli Yesu yumo katika Ekaristi, mbona haonekani? Na swali kwamba inakuwaje mkate unakuwa mwili wa Kristo na divai inakuwa damu ya Kristo, ni kwamba Ekaristi takatifu ni moja kati ya sakramenti saba ndani ya Kanisa Katoliki. Sakramenti hii iliwekwa siku ya Alhamisi Kuu, yaani siku iliyotangulia kuteswa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, kama tunavyoelezwa na Mtume Paulo katika barua yake ya kwanza kwa Wakorinto sura ya 11 aya ya 23 hadi ile ya 25. Nasoma: maana mimi nilipokea kwa Bwana yale maagizo niliyowaachieni, kwamba usiku ule Bwana Yesu alipotolewa, alitoa mkate, akashukuru Mungu, akaumega, akasema, huu ndiyo mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Vivyo hivyo baada ya kula, akatoa kikombe cha divai, akasema, hiki ni kikombe cha agano jipya linalothibitishwa kwa damu yangu, fanyeni hivi kila mnapokunywa kwa kunikumbuka. Nimesoma waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 11 aya ya 23 hadi ya 25. Yesu aliweka Ekaristi takatifu alipoumega mkate na kuwapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ni mwili wangu. Kisha akatoa kikombe cha divai akashukuru, akawapa akisema, kunyweni nyote, maana hii ni damu yangu inayothibitisha agano, damu inayomwagwa kwa ajili ya watu wengi ili kuwaondolea dhambi. Katika Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1333 tunaelezwa bayana kabisa kwamba katika kiini cha adhimisho la Ekaristi kuna mkate na divai ambavyo kwa maneno ya Kristo na kwa kumwita Roho Mtakatifu hugeuka kuwa mwili na damu ya Kristo. Kanisa likiendelea kuwa aminifu kwa amri ya Bwana, huendelea kufanya kwa ukumbusho wake mpaka atakaporudi katika utukufu wake. Mpendwa msikilizaji, katika adhimisho la Ekaristi Takatifu, Kristo mwenyewe ndiye mtendaji mkuu na ndiye kichwa cha kusanyiko hilo. Yeye ndiye kuhani mkuu wa Agano Jipya. Ni yeye mwenyewe anayeongoza adhimisho lote la Ekaristi bila kuonekana. Nasema yeye ndiye kuhani mkuu wa Agano Jipya. Ni yeye mwenyewe anayeongoza adhimisho lote la Ekaristi bila kuonekana. Ni katika yeye kuhani, yani padre, akitenda katika nafsi ya Kristo, husimamia kusanyiko, husema baada ya masomo, hupokea vipaji na kusema sala ya Ekaristi. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1348. Katika adhimisho la misa takatifu, Kristo ndiye sadaka itolewayo, ndiye kuhani na ndiye altare ambapo sadaka hiyo hutolewa. Yaani Kristo hujitoa sadaka na ndiye hutolewa sadaka na ndiye hutolea sadaka hiyo kwa Mungu Baba juu ya altare ambayo ni yeye mwenyewe. Zaidi sana ni kwamba wakati wa adhimisho la sadaka ya misa takatifu, Kristo ndiye sadaka na ndiye padre na ndiye madhabahu takatifu ambapo sadaka hiyo hutolewa juu yake. Ndugu zangu, mambo haya yanapita ufahamu wetu. Ndugu zangu, kwa sala maalum ya mageuzo anayosali padre wakati wa adhimisho la Ekaristi Takatifu, mkate na divai hubadilika na kuwa mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kiini cha mkate, yaani ule umkate, hubadilika na kuwa mwili wa Kristo, na kiini cha divai, yaani ule udivai, hubadilika na kuwa damu ya Kristo. Hakika ni fumbo kwetu. Maarifa haya kamwe hatuwezi kuyaelewa bayana, kwetu yafikika kwa imani. Pamoja na mabadiliko hayo, yaani mkate kuwa mwili wa Kristo na divai kuwa damu ya Kristo, kwa macho yetu maumbo hayo huonekana vivyo hivyo na ladha yake hubaki hiyo hiyo ya mkate na divai. Ndiyo kusema japo mkate hubadilika na kuwa mwili wa Kristo, mwonekano wake hubaki kama mkate. Pia licha ya ukweli kuwa wakati wa mageuzo divai hubadilika na kuwa damu ya Kristo, ladha na mwonekano wake hubaki kama divai. Katika kanisa sasa linapofundisha hapo au linaposema kwamba Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu yumo kabisa katika hostia takatifu, haliigizi. Nasema kanisa linapofundisha kuwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu yumo kabisa katika hostia takatifu, haliigizi. Ni fundisho la Kristo mwenyewe ambaye aliahidi kutulisha kwa mwili wake na kutunywesha kwa damu yake, na alitekeleza ahadi hiyo siku ya Alhamisi Kuu kama tunavyosoma katika Injili ya Mathayo sura ya 26 aya 26 hadi ya 28, Injili ya Luka sura ya 22 aya 19 hadi ya 20, Injili ya Marko sura 14 aya 22 hadi ya 24. Kwa hakika jambo hili ni gumu na linahitaji imani kubwa. Kwa karne nyingi wengi walikuwa wagumu kuamini na hivyo kwamba Kristo mwenyewe kwamba Kristo yumo katika hostia takatifu. Kristo mwenyewe kwa nafasi mbalimbali akaamua kujidhihirisha mwenyewe ili watu waamini kile alichokisema siku ya Alhamisi Kuu. Tuna ushuhuda mwingi sana juu ya muujiza huu. Hakika katika nafasi nyingi sana Kristo mwenyewe alionesha na anazidi kuonesha ili kuthibitisha kile alichokisema siku ya Alhamisi Kuu. Mpendwa msikilizaji, naomba sana nikualike katika kipindi kijacho ambapo nitakueleza juu ya miujiza mingi kuhusu Ekaristi Takatifu, kwani muda huu hautoshi kukueleza mambo makubwa hayo. Katika karne nyingi wapo watu ambao hawakuamini uwepo wa Yesu katika Ekaristi Takatifu, na Mungu amejifunua mwenyewe na kuhakikishia mwenyewe kwamba yumo. Naomba uungane nami katika kipindi kijacho uone miujiza ya Yesu wa Ekaristi na jinsi mwenyewe anavyojifunua kwa watu na kuthibitisha kile alichokisema siku ya Alhamisi Kuu. Lakini kabla sijahitimisha, nikukumbushe kuwa leo nimejibu maswali matatu ambayo majibu yake nitayahitimisha katika kipindi kijacho. Swali la kwanza linauliza, nini maana ya Yesu wa Ekaristi? Je, siyo sanamu? Swali hili anauliza Dionisi Nestori kutoka parokia ya Watakatifu Wote Kiloleli, Jimbo Kuu la Mwanza. Wakati swali la pili ninalojibu linauliza, ni kweli Yesu yumo katika Ekaristi? Mbona haonekani? Swali hili anauliza Agnes Shija kutoka Mwanza. Swali la tatu wanauliza vijana wa TYCS Jimbo Kuu la Songea kwamba inakuwaje mkate unakuwa mwili wa Kristo na divai inakuwa damu ya Kristo? Basi niseme nimesema Yesu wa Ekaristi ni Mungu mtu mzima kabisa katika maumbo ya mkate na divai. Ni zawadi ya Mungu mwenyewe katika upendo na utukufu wake kwa wanadamu, wala sio kiwakilishi chake au sanamu inayosimama kwa ajili yake, bali ni Yesu mwenyewe ambaye katika karamu ya mwisho usiku alipotolewa aliweka sadaka ya Ekaristi ya mwili wake na damu yake. Yesu wa Ekaristi ni Mungu Mwana, Mungu nafsi ya pili anayekaa nasi katika maumbo ya mkate na divai. Ni Yesu Kristo, Mungu na mkombozi wetu, anayekaa nasi katika Ekaristi takatifu. Ni Mungu halisi kabisa sawa na Baba. Ni Kristo aliyezaliwa huko Bethlehem na Mama Bikira Maria, aliyeteswa akafa na siku ya tatu akafufuka. Ndiye aliyetumwa na Mungu Baba kutukomboa. Hivyo siyo sanamu wala mfano, ni Yesu Kristo mwenyewe, Mungu kweli na mtu kweli. Katika adhimisho la misa takatifu nimesema Kristo ndiye sadaka itolewayo, ndiye kuhani na ndiye altare ambapo sadaka hiyo hutolewa. Yaani Kristo hujitoa sadaka na ndiye hutolea sadaka hiyo kwa Mungu Baba juu ya altare ambayo ni yeye mwenyewe. Zaidi sana ni kwamba wakati wa azimisho la sadaka ya misa takatifu, Kristo ndiye sadaka na ndiye padre na ndiye madhabahu takatifu ambapo sadaka hiyo hutolewa juu yake. Kweli ndugu zangu, maarifa haya hatuwezi kuyafahamu bayana, kwani yanapita ufahamu wetu. Kwa sala maalum ya mageuzo anayosali padre wakati wa adhimisho la Ekaristi takatifu, mkate na divai hubadilika na kuwa mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yaani kiini cha mkate, yani ule umkate, hubadilika na kuwa mwili wa Kristo, na kiini cha divai, yani ule udivai, hubadilika na kuwa damu ya Kristo. Nimesema jambo hili kwetu hatuwezi kulifahamu, ni fumbo ndugu zangu. Kama ni fumbo, hatuwezi kulifumbua. Maarifa haya kamwe hatuwezi kuyaelewa bayana kabisa.
Kwetu yanafikika kwa imani tu. Pamoja na mabadiliko hayo, yaani mkate kuwa mwili wa Kristo na divai kuwa damu ya Kristo, kwa macho yetu maumbo hayo huonekana hivyo hivyo na ladha yake hubaki hiyo hiyo ya mkate na divai. Ndiyo kusema japo mkate hubadilika na kuwa mwili wa Kristo, mwonekano wake hubaki kama mkate. Pia licha ya ukweli kuwa wakati wa mageuzo divai hubadilika na kuwa damu ya Kristo, ladha na mwonekano wake hubaki kama divai. Ndugu zangu, niwaalike tena kwa kipindi kijacho, tuendelee basi kupata haya majibu ya maswali haya. Na katika kipindi kijacho nitajikita kuonyesha ile miujiza mbalimbali ambayo Kristo mwenyewe ameionyesha kwa watu ambao walikuwa hawaamini, kwa watu ambao wana sita sita, kwa watu ambao hawakuamini kabisa kwamba Kristo yumo katika Ekaristi Takatifu. Naamini kwa mifano hiyo na tutaona ukuu wa Mungu. Basi ninakualika uungane nami katika kipindi kijacho uweze kupata muunganyiko mzuri wa maswali, wa majibu ya maswali ya wasikilizaji wetu. Kwa kusema hayo, ndio ninahitimisha kipindi chetu kuaga kutoka hapa Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho, Jimbo Kuu la Songea. Ni mimi Frateli Fabian Ngereja. Naomba tuhitimishe kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tunakushukuru Mungu wetu kwa mafundisho yako katika kipindi hiki. Tunakuomba utujalie neema zako ili tuweze kuyaishi mafundisho yako kwa sifa na utukufu wa jina lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ninawatakia usikilizaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa Radio Maria, Sauti ya Kristo, nyumbani mwako. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele.
Sante sana.
Amina.